Tumeshuhudia mabingwa wa kihistoria, timu kubwa kabisa barani Afrika, Yanga Afrika, ikitinga kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na hapa ninaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Hassan Bumbuli, atuweze kutueleza juu ya kile ambacho tumekiona. Bumbuli, wanasema timu kubwa inashinda pale ambapo matokeo yes.
Yanahitajika.
Na ndicho ambacho Yanga imekifanya leo. Unaweza kuelezeaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu na tulitabiri kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ndugu zetu wa Geita tunafahamu. Tumecheza nao hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo timu ambayo ina develop, inakuwa tangu mchezo wa kwanza, mchezo wa pili na mchezo huu wameonyesha kwamba wamekuwa, na kwa kuwa hapa maana yake lazima mmoja aondoke, basi ameweza kuondoka yeye Geita, sisi tumesonga mbele, lakini mchezo ulikuwa mgumu kama ambavyo mmeshuhudia, na tunawapongeza kwanza, wameimarika sana na wameweza kujitahidi mpaka kufikia hatua ya matuta. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana kwao, lakini pia kwa msimu wa kwanza ambao wanacheza ligi kuu, wanacheza mpaka robo finali. Bahati mbaya kwao tu wamekutana na Giant ambaye kwanza anahitaji mataji, lakini pia anahitaji matokeo katika kila mchezo, ndio maana tumeshinda.
Na baada ya mchezo huu Bumbuli, unaiona Yanga Afrika sasa, manake ndo mfereji ule wa kuelekea ubingwa pia wa kombe hili unazidi kuchimbika tu hivi.
Yes, malengo yetu ni kutoa mataji ambayo tunashiriki. Kwa hiyo kama malengo ni hayo, maana yake tumeshinda mechi tunakwenda katika nusu finali ambayo pia tutajiandaa kwa ajili ya kushinda ili tuweze kuchukua taji. Kwa hiyo malengo bado yako pale pale, nguvu iko pale pale na ari ya kuchukua taji iko pale pale. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika so far mpaka sasa hivi.
Na yalikuwa anasemwa mengi kwenye ligi, mechi kadhaa mechi kadhaa. Sasa hivi Bumbuli, utofauti pointi 10, watu wametoka sare huko Arusha, ijayo dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Unasemaje kwenye hili?
Yeah, naambia tu kwamba pointi ni 10. Kweli pointi ni 10. Hizi pointi 10 sasa waendelee tu kuomba dua kwamba Yanga apoteze, Yanga apoteze, Yanga apoteze. Waendelee kuomba dua hizo na dua za kuku hazimpati mwewe. Sisi focus yetu ni mchezo huo. Na niwaambie wananchi kwamba tuje tarehe 30. Tuje tarehe 30. Tuje tarehe 30 kwa ajili ya kuongeza alama 3 ili tuweze kuwa na gap la alama 13. Na tunaamini inawezekana. Tunaamini kwamba inawezekana. Wananchi, hii mechi ni ya kwetu, tujitokeze kwa wingi, tuwe wa kwanza kujaa uwanjani, kwa sababu wenzetu watakuwa bado na mawenge ya kupigwa Afrika Kusini, kufanywa nini, watakuwa bado na mawenge. Kwa hiyo waje hapa tujae ili tuchukue alama 3, tuendelee kujikita kileleni.
Bumbuli, Diarra ameibuka shujaa, alikwenda kupiga penati, bahati mbaya akakosa, amesave penati mbili. Inatoa taswira ya nini ambacho Yanga walikiona kwa golikipa huyu kumtoa Mali na kumleta Tanzania, na anaipeperusha vyema sana bendera ya wananchi kwenye mechi hii, dakika zile, kwa kile alichokifanya. Unaweza kumuelezea?
Ndo kazi yake. Kwa sababu mchezaji ameletwa hapa kwa ajili ya kucheza. Yeye kama golikipa aliletwa hapa kwa ajili ya kudaka na kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa amefanya kazi yake vizuri sana na tunampongeza. Bahati mbaya penalty aliyopiga sikuiona, lakini nimefurahi kuona kwamba penalty mbili ameokoa na ndio kazi yake golikipa. Na tunampongeza kwa hilo, lakini pia tunawapongeza wachezaji wote ambao walikwenda kupiga penalty na kupata penalty zao katika mchezo wa leo. Lakini pia tunawapongeza wachezaji wote ambao wamecheza mpaka wakasababisha leo tukapata matokeo kwenye mchezo huo. Tunawapongeza pia benchi la ufundi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya.
Shukrani sana.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.